Yangu wa Kisii ni watu werevu, lakini wewe sijaona Mkisii kama wewe. Fuata mtindo wa Simba Arati, wewe una msimamo. Sasa mimi nataka nikuambie, kama umekuja hapa kuleta mzao utakimbia na William Samoei Ruto wako huyo. Mimi nataka niambie Wakenya. Kwanza acha niambie Suluhu. Mimi nataka nikuambie na Kiswahili ya kwenyu. Mama, acha nikuambie umepotea. Huyu jamaa mwenye unataka kuja kupatia advice, huyu atabeba Tanzania aende nayo. Hii Kenya amebeba yote, hata hakuna pa tunaweza simama. Hata hii Jacaranda amesema nataka kukuja kuchukua. Na sasa wewe unataka kumleta Tanzania, atakuja hata kuchukua wasichana wako aende nao. Sasa mi nataka niambie, ukitaka usaidizi enda kwa country nyingine, wachana na Kenya. Kenya imewaka moto, sisi tuko karibu tunangojea wauze Kenya, kila mtu apatiwe pesa yake, sisi tuame hii Kenya, kwa sababu pale imefikia hatuwezi kaa Kenya. Kenya imewaka moto, na mimi nataka niambie wa Kenya, William Samoei Ruto huyu ndiye adui wetu wa hii Kenya. William Samoei ndo tunafaa tupeleke nyumbani mapema 2027. William Samoei Ruto saa 11 inafaa tumpeleke, na hiyo ile bara anasemanga anabebanga naye watu, hiyo ndo tunabeba naye tumpeleka Sugoi. Ati mtu anakuja anasema hapa ati William Samoei Ruto aongeze 7 years. Uko na akili kweli? Watoto wa watu wanauawa kwa sababu ya William Samoei Ruto. Watoto wa watu waendi shule kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie Wakenya, mtu alituletea hii shida yote ni Chebukati. Angekuwa Chebukati tungekuwa tunapata hii shida. Chebukati, kama hata huku unataka Raila, si ungepatia hata Wajackoyah kuwe president wa Kenya. Kama mko mnataka Raila Amolo Odinga, mngepatia Wajackoyah, sasa tungekuwa tunavuta bangi free. Saa hii tungekuwa leo tungekuwa tunaenda kazi, tungekuwa tunapumzika from Friday to Monday. Tuendi kazi. Lakini William Samoei Ruto yeye anataka tumuongeze 7 years. Na hiyo 2 years hakuna kitu amefanyia watu. Kitu William Samoei Ruto amefanyia watu 2 years ni watoto wa watu wamefinywa makende, watoto wengine wamepatikana kuare, watoto wengine wanapatikana wamewekwa kwa gunia. Hiyo ndio kitu ya William Samoei Ruto amefanya mzuri kwa hii miaka 2. Na mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto, sisi tuwezi kubali ukae hata miaka 5. Kama ni uwezo wetu tungekuwa tunaweza. William Samoei Ruto angeenda na Gachagua nyumbani. Kwa sababu William Samoei Ruto huyu wakati saa hii amewekea watu wa kanisa condition, anatuma DCI waende waangalie kitu wanaongea. Na William Samoei Ruto alikuwa anatembea kwa makanisa akihubiria watu, akipiga magoti akiombewa. Watu wakifikiria William Samoei Ruto ndio president atakuwa pastor. Pastor mwenye anakunywa akiomba anaongea na Mungu. Lakini William Samoei Ruto ndio muuaji mkubwa hii Kenya, na mimi sitaki kumdanganya William Samoei Ruto. Mimi hata natamani nikufe, kuja uniue niende, kwa sababu mimi nimechoka na hii Kenya. Hii Kenya unapata vijana wetu wana kazi, vijana wetu unapata asubuhi kijana ameenda kutafuta kazi, hata ameogopa kwenda kwake, landlord anamdai, alafu wewe unakuja hapa na propaganda William Samoei ndo president wa Kenya. Mimi hata niuliwe siwezi ita William Samoei Ruto kuwa president, tafadhali mimi nikufe. Na nikimalizia, nataka niambie William Samoei Ruto, usifikirie Wajaluo ni Wakikuyu.
Hey.
Ukiguza nani? Anaitwa nani?
Raphael Tuju, umeguza sisi.
Raphael Tuju, utajua umeguza Wajaluo.
Don't touch.
Wacha nikuambie, usione tukipiga hapa baba unafikiria tupendi baba.
Tunampenda.
Baba ni wetu, lakini tunamwambia ukweli. Sasa jaribu kuguza Tuju ndio utajua Wajaluo ni wakina nani.
Ajaribu. Ajaribu.
Sisi si wale waoga.
Hey!
Sisi tukiamua tumeamua.
Hakuna Tuju ajue. Usiguze Tuju wewe.
Jaribu kuchukua shamba ya Raphael Tuju. Na Raila nataka kukuambia Raphael Tuju 2022 na alisimama na wewe wakati walikuwa nataka pesa wapelekee Chebukati, Tuju ndiye alienda huko.
Wewe. Usiguze Tuju. Hey! Wewe. Wewe. Hey!
Na wewe sasa hutaki kusaidia Tuju. Raila toka nje usaidie Tuju. Kama sio Raila Amolo Odinga, hata watu kutaki kama Tuju hamtaki.
Hapo.
Tuwezi kubali. Tuju ni mtoto wetu.
Hautaki Raila?
Raila kama hawezi saidia Tuju, hatutaki bwana.
Acheze na Kikuyu lakini sio Jaluo bana. Asicheze na Tuju.
Usijaribu kuguza Tuju.
Tuju tunaua mtu.
Ukijaribu kuguza Tuju, makende yetu utaona.
Ah, wewe. Wewe. Wewe.
Tusikudanganye.
Nitoe nguo.
Nyumbani mapema 2027 William Samoei Ruto saa 11 inafaa tumpeleke, na hiyo ile bara anasemanga anabebanga naye watu, hiyo ndio tunabeba naye tumpeleka Sugoi. Ati mtu anakuja anasema hapa ati William Samoei Ruto aongeze 7 years. Uko na akili kweli? Watoto wa watu wanauawa kwa sababu ya William Samoei Ruto. Watoto wa watu waendi shule kwa sababu ya William Samoei Ruto.
Na mimi nataka niambie Wakenya, mtu alituletea hii shida yote ni Chebukati. Angekuwa Chebukati tungekuwa tunapata hii shida. Chebukati, kama hata huku unataka Raila, si ungepatia hata Wajackoyah kuwe president wa Kenya. Kama mko mnataka Raila Amolo Odinga, mngepatia Wajackoyah, sasa tungekuwa tunavuta bangi free. Saa hii tungekuwa leo tungekuwa tunaenda kazi, tungekuwa tunapumzika from Friday to Monday. Tuendi kazi. Lakini William Samoei Ruto yeye anataka tumuongeze 7 years. Na hiyo 2 years hakuna kitu amefanyia watu. Kitu William Samoei Ruto amefanyia watu 2 years ni watoto wa watu wamefinywa makende, watoto wengine wamepatikana kuare, watoto wengine wanapatikana wamewekwa kwa gunia. Hiyo ndio kitu ya William Samoei Ruto amefanya mzuri kwa hii miaka 2. Na mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto, sisi tuwezi kubali ukae hata miaka 5. Kama ni uwezo wetu tungekuwa tunaweza. William Samoei Ruto angeenda na Gachagua nyumbani. Kwa sababu William Samoei Ruto huyu wakati saa hii amewekea watu wa kanisa condition, anatuma DCI waende waangalie kitu wanaongea. Na William Samoei Ruto alikuwa anatembea kwa makanisa akihubiria watu, akipiga magoti akiombewa. Watu wakifikiria William Samoei Ruto ndio president atakuwa pastor. Pastor mwenye anakunywa akiomba anaongea na Mungu. Lakini William Samoei Ruto ndio muuaji mkubwa hii Kenya, na mimi sitaki kumdanganya. William Samoei Ruto, mimi hata natamani nikufe, kuja uniue niende, kwa sababu mimi nimechoka na hii Kenya. Hii Kenya unapata vijana wetu wana kazi. Vijana wetu unapata asubuhi kijana ameenda kutafuta kazi, hata ameogopa kwenda kwake, landlord anamdai, alafu wewe unakuja hapa na propaganda William Samoei ndo president wa Kenya. Mimi hata niuliwe, siwezi ita William Samoei Ruto kuwa president. Tafadhali mimi nikufe. Na nikimalizia, nataka niambie William Samoei Ruto, usifikirie Wajaluo ni Wakikuyu.
Hey.
Ukiguza nani? Anaitwa nani?
Raphael Tuju, umeguza sisi.
Raphael Tuju, utajua umeguza Wajaluo.
Don't touch.
Wacha nikuambie, usione tukipiga hapa baba unafikiria tupendi baba.
Tunampenda.
Baba ni wetu, lakini tunamwambia ukweli. Sasa jaribu kuguza Tuju ndio utajua Wajaluo ni wakina nani.
Ajaribu. Ajaribu.
Sisi si wale waoga.
Hey!
Sisi tukiamua tumeamua.
Aguza Tuju ajue. Usiguze Tuju wewe.
Jaribu kuchukua shamba ya Raphael Tuju. Na Raila nataka kukuambia Raphael Tuju 2022 na alisimama na wewe wakati walikuwa nataka pesa wapelekee Chebukati, Tuju ndiye alienda huko.
Wewe. Usiguze Tuju. Wewe. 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 Hey!
Na wewe sasa hutaki kusaidia Tuju. Raila toka nje usaidie Tuju. Kama sio Raila Amolo Odinga, hata watu kutaki kama Tuju hamtaki. Huwezi kubali. Tuju ni mtoto wetu.
Hautaki Raila?
Raila kama hawezi saidia Tuju, hatutaki.
Acheze na Kikuyu lakini sio Jaluo. Asicheze na Tuju.
Bwana, usijaribu kuguza Tuju.
Tuju tunaua mtu.
Ukijaribu kuguza Tuju, makende yetu utaona.
Ah, wewe. Wewe. Wewe.
Tusikudanganye.
Nitoe nguo.